Tumalize matatizo yaliyopo baina yetu sisi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba yeye ni sehemu ya tatizo, wakati tatizo lenyewe ni sisi wenyewe. Lakini Allah anabadir, anachukua hatua ya kwanza kunyoosha mkono wa kutaka sulhu. Allah ana pupa ya kutusamehe kuliko sisi tulivyokuwa na pupa ya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, imehadithiwa katika hadithi al-Quds, anasema adhnaba abdu dhanban, mja amefanya madhambi. Faqala, akasema yule mja, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mola wangu nisamehe mimi dhambi yangu niliyoifanya. Faqala Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya dhambi. Fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanb, akaelewa kwamba anaye Mola anayesamehe madhambi. Wa ya'khudhu bidhambi, na anayaondoa yale madhambi. Thumma aada faadhnaba, kisha yule mja baada ya kusamehewa akarudia tena mara ya pili akafanya dhambi. Faqala, akasema tena, ay rabbi ighfir li dhambi, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi yangu niliyoifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, adhnaba abdi dhanban, mja wangu amefanya madhambi. Fa'alima anna lahu rabban, akaelewa kwamba anaye Mola yaghfiru dhanb, ambaye anasamehe madhambi, wa ya'khudhu bidhambi, na anafuta madhambi. Qad ghafartu li'abdi, nimeshamsamehe mja wangu. Falyaf'al ma yasha, afanye anavyotaka kufanya. Ya ibna Adam, lau balaghat dhunubuka ananu sama, lau dhambi zako zingekuwa ni nyingi mpaka zikafika mbinguni, yani kwa wingi wa dhambi. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak. Wanachuoni wameweka sharti za tauba ziko nne. Sharti ya kwanza ni mtu kuacha dhambi aliyokuwa anaifanya, ajutie ile dhambi aliyokuwa anaifanya na akaweka azma ya kuiacha kuifanya. Hii sharti la kwanza. Akiteleza kwa bahati mbaya akaifanya tena, atubu tena. Akiteleza kwa bahati mbaya, lakini ni kuweka azma ya kuacha dhambi ile kuifanya. Kujutia na kukosa raha kila anapokumbuka kuhusu ile dhambi, kwamba anakosa raha akikumbuka dhambi alizozifanya aliyoifanya, inamnyima raha. Hii ni sharti ya tauba. Lakini vile vile kuweka nia ya kutorudia tena kuifanya ile dhambi katika siku zinazokuja. Kaweka mkataba baina yake na Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi tena sintorudia tena, nimeshatubu kwako. Aweke nia hiyo. Lakini sharti la nne ni kwa wale ambao wamefanya madhambi ya kuwadhulumu watu, ni mpaka warejeshe haki za watu kwa wenyewe. Kimdhulumu mtu, Mwenyezi Mungu hakusamehi mpaka aliyedhulumiwa akusamehe, ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo atakusamehe. Ndugu zangu Waislamu, namna bora ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umebakiwa masiku machache kutufikia ni kufanya sulhu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutengeneza madaraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuanza kufanya mageuzi katika tabia zetu ili Ramadhani inapoingia itukutwe nyoyo zetu zimekuwa ziko safi na tupokee Ramadhani na tuweze kuvuna faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.